Tumekuja na waheshimiwa madiwani wote tukiongozwa na mkuu wetu wa wilaya pamoja na mimi na mkurugenzi. Tumekuja kujifunza. Tunawaomba sana wataalamu wa jiji la Dar es Salaam. Watu hao wameacha kazi zao, sio kwamba hawana kazi, na wala hawakuja kuangalia majengo ya jiji la Dar es Salaam. Wao wamekuja kujifunza zaidi, na kama ninavyosema, matarajio yetu ni kubadilika kutoka kwenye manispaa kwenda kwenye jiji, na hili ninaamini linawezekana. Siku zote miji inayokuwa inakuwa na fursa nyingi. Nyinyi mmeshakuwa, sasa sisi tuna fursa nyingi sana pale manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo niombe, shawishi watu wako wa jiji la Dar es Salaam waje kuwekeza kule. Tunavyo viwanja vya kutosha, lakini pia tuko kwenye kufungua viwanda vingi, tunatafuta wawekezaji wa viwanda mbalimbali, na kwa sababu nyinyi ni wazoefu na una wafanyabiashara wakubwa kabisa, jaribu kuwashawishi waje wawekeze Morogoro. Na bahati nzuri Dar es Salaam na Morogoro ni karibu sana, ni kilomita chache tu. Na reli ya mwendokasi inayojengwa sasa ni fursa kubwa sana kwa watu wa Dar es Salaam na Morogoro. Kwa hiyo uwekezaji ninaosema ni kwamba hii reli ya mwendokasi itatusaidia sana sisi sote.
Dhumuni kubwa la ziara hii ni kuja kujifunza, na katika kujifunza kuna mengi. Tunaweza tukasema kwamba tumekuja kujifunza namna au mbinu gani za kukusanya mapato na mbinu gani za kusukuma maendeleo, japo kihalisia tukiangalia mandhari au jiografia ya Morogoro na Dar es Salaam ni usiku na mchana. Stahiki Meya, hatukufanya makosa kuja kujifunza maendeleo ambayo yanapigwa na jiji la Dar es Salaam, kwa sababu sisi hapa tunaamua, yani sisi Morogoro tuko katikati ya jiji la Dar es Salaam na Dodoma. Ni lazima na sisi tupige hatua kwa haraka tuweze na sisi kuwa jiji. Kwa hiyo tunaunganisha majiji haya matatu. Kushoto tuna jiji la biashara, mji mkuu wa biashara wa nchi yetu. Kulia tuna makao makuu ya nchi yetu kiserikali. Basi na sisi tukikaa pale katikati tukawa jiji, itapendeza zaidi. Lakini hatuwezi kuwa jiji kama hatutakuwa na maendeleo yanayofanana na jiji. Kwa maana hiyo ndiyo tuliotoka kuhakikisha kwamba wenzetu nyie katika kuhimiza maendeleo mnafanya mbinu gani? Katika kukusanya mapato hatuwezi kusema tutakusanya tuzidi jiji la Dar es Salaam kwa sababu hiyo ni ndoto. Lakini kukusanya katika kile kidogo tulichonacho na turidhishe na nchi nzima ione kweli Morogoro wamekusanya, wakikamua zaidi ng'ombe atakufa. Lakini kwa kutumia taratibu, kanuni na sheria, mtu atoe, alipe kodi bila kushurutishwa wala kubanwa. Lakini kingine, jiji linatakiwa lifanane na jiji pale ambapo mtu anaingia anasema yes. Anaweza hata barabarani ana tunda lake kwenye gari ya kala, lakini akaona aibu kutupa lile ganda pale chini kwa sababu pamefagiliwa, pamedekiwa kuliko nyumbani kwake. Na nyumbani kwako ukikuta pamedekiwa pasafi kama hapa, huwezi ukatupa maganda ya ndizi, ukatupa maganda ya machungwa. Lakini ukikuta usafi, mandhari inayoridhisha, unatamani kukaa. Na hapo ndipo unapoweza kusema kwa kweli sasa jamani, hata kuona hamuoni. Kwa hiyo mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam, nikushukuru sana. Naamini kabisa kwa kuanza na somo hili la kwanza, kuna masomo mengine ambayo tutapata kwenu, na tuwaahidi kabisa kwamba yale ambayo tumekuja kujifunza, yale ambayo tutayaona na yale ambayo mtatuambia, tutakwenda kuboresha pale ambapo sisi tumefanya, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tunaanza from the scratch, kwamba tunaanza zero. Hapana, sisi kuna juhudi na maendeleo na hatua ambazo tumepiga.
Lakini wenzetu mko juu, na kwa kuwa mko juu na sisi tunatamani kuwa juu zaidi ya pale tulipo. Kwa hiyo nikushukuru sana mstahiki, na niombe pia kama alivyozungumza mstahiki meya wetu, karibuni Morogoro. Hali ya hewa ni nzuri, mkizidiwa joto la Dar es Salaam jamani, njoni Morogoro mkapate upepo. Ile miti inavuma, tuna maji ya kutosha, tuna kila kitu. Lakini zaidi kama alivyosema, tuna miradi mingi ambayo tutakuwa na viwanja, tutakuwa na eneo la EPZ, eneo la viwanda, eneo la makazi, eneo la burudani. Ni mahali pazuri pia kuwekeza. Na hii yote tunaangalia tunapokuwa tunapima strengths zetu vis-a-vis weakness, tunaangalia ni nini kinatufanya sisi Morogoro tuweze kusema kwamba ni mahali ambapo panaweza pakawa na maendeleo zaidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamshukuru sana, ametujengea treni ya mwendokasi. Na pale Morogoro patakuwa na stendi kubwa sana, patakuwa na dry port. Kwa hiyo facilities hizo zinatupa sisi uzito wa kuona kwamba mkija kuwekeza ni dakika, ni sali moja tu kufika mji mkuu wa biashara wa Tanzania, lakini pia kuweza kusafirisha hata yale mazao na vitu ambavyo vitatengenezwa Morogoro kuja kwenda bandarini na kwenda nchi nyingine za Ulaya. Lakini pia kwa wale ambao watapenda kujipanua zaidi na kufanya biashara na makao makuu ya nchi pia kutokea Morogoro ni lisali moja. Kwa hiyo hiyo tu inatupa sisi kuwa na strength ya kutosha kusema kwamba Morogoro kama tukijipanga vizuri panafaa kuwa jiji. Na kama tukipanga vizuri sisi wenyewe hatuwezi. Lakini ndugu zetu nyie wa Dar es Salaam mnaweza mkawa mabalozi wazuri, kwa sababu pengine kuna watu wanakuja wanataka kuwekeza kwenye viwanda. Badala ya kuendelea kujibana Pugu Road, kuendeleza pollution kwenye jiji hili, sogezeni kwetu sisi, level ya pollution iko chini sana. Na viwanda tunavyo vichache, japo Morogoro ilikuwa katika kipindi cha Mwalimu Nyerere, Morogoro ndio eneo ambalo lilionekana linafaa kujenga viwanda na si Dar es Salaam. Kwa hiyo watakapokuja hapa kukueleza kwamba sisi tunataka kuinvesti kwenye viwanda, kwenye makazi, kwenye nini, basi waambieni, wazungusheni kidogo, alafu muambie tunafikiri kama mnataka nafasi ya kujitanua, twendeni Morogoro.
Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.